Bana, katika mitandao ya kijamii nilipita pita huko nikakutana na interview moja hivi ya Juma Lokole. Alikuwa akizungumzia kuhusiana na kupotea kwa Wema Sepetu kwenye game. Yaani Wema Sepetu si kama yule ambaye tulikuwa tukimzoea, yani kuna namna wakina Hamisa, wakina nani wamekuja wame take over. Lakini Juma yeye akasema kwamba Wema bado yuko pale pale, lakini tu yeye mwenyewe ndo ameamua kujipooza mara baada ya kuwa na Whozu. Akasema imagine Wema leo hii akatoka labda na Alikiba au akatoka na Harmonize, ni kwa namna gani ambavyo dunia itasimama au bongo nzima itakuwa inazungumzia ule ukubwa wake. Kwa nini nimetoa mfano Harmonize? Maanake Harmonize anaweza akawa ndiye msanii ambaye anaweza akawa ndo msanii ambaye anaweza akaitikisa mitandao ya kijamii na Watanzania kwa ujumla, chochote kile ambacho nakifanya. Kwa comment hii ya Juma Lokole kutoa mfano wa Harmonize na si msanii mwingine.
Kwanza hakuna Mtanzania ambaye ajui kama Harmonize ana nguvu bro. Ana nguvu kubwa sana. Kwa hiyo hata wapinzani wanajua kabisa kwamba huyu ndugu yetu tunapambana naye, lakini huyu dogo ana nguvu ya. Kwa hiyo ndio maana ametolewa mfano, kwa sababu anajua kabisa jamaa ana nguvu. Kwa sababu kama umeona asingeweza kutolea mtu mwingine, na maana amejaribu kutafuta mtu ambaye yuko juu ya Whozu. Yeah. Kwa sababu alikuwa na uwezo kutolea mfano msanii mwingine, lakini kwa nini amemtolea? Kwa sababu anaamini kwamba huyu ni mkubwa kuliko. Basi maisha hiyo.
Na kwa hii comment yake unafikiri ikitokea kama kweli Harmonize na Wema, unafikiri inaweza ikawaje? Yaani inaweza likabasti vipi?
Sidhani, kwa sababu pia Harmonize katika watu ambao anaheshimiana nao sana na pamoja na Madam Wema Sepetu. Wanaheshimiana, wanaishi kama kaka na dada, yani full respect, umeshaelewa? Yeah, kwa hiyo sidhani kama hicho kitu kinaweza kutokea, yani sidhani kabisa. Watu wengine inawezekana, lakini pale ndugu yangu, she's my sister kabisa, yeah.
Heshima pale inafuata mkondo wake.
Panaishi naye kama dada kabisa. Yeah.